Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya michuano hii.
Timu zote zina wakati mgumu, lakini timu yetu Simba ina wakati mgumu zaidi.
Kwa nini?
Kikosi kinaonekana inavyocheza. Unajua watu wengi wanaenda kumpima Simba kwenye mechi ya Kagera Sugar. Ushanielewa? Ukiangalia mabeki wa Simba walifanya makosa mengi sana kwenye ile mechi. Light kama pangekuwa kuna forward yule forward angekuwa yuko vizuri, tungeadhibiwa dakika yoyote. Timu yetu bado tunajitafuta kwenye mechi ya Wydad, lolote linaweza likatokea. Lakini ukiangalia wananchi washajipata. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi sana wananchi ya kufuzu. Ikitokea wametolewa bahati mbaya.
Bwana, wakati Misso Misondo anaburudisha Mbagala, upande wa pili Yanga wametambulisha mchezaji. Vipi usajili kwa upande wa Simba? Unadhani mchezaji yote gani wa aina gani ambaye
Nadhani chenye faida kimeonekana. Chenye faida kimeonekana.
Kipi hicho?
Wamezindua makoti tumevaa, lakini wenzetu wamezindua wachezaji. Nadhani mmeshuhudia. Na mchezaji ni mchezaji ambaye mimi kwa kabisa niliaminishwa kwamba amesajiliwa na timu yangu. Na nilikuwa natembea kifua mbele kwamba ule mchezaji ni wa kwetu. Lakini leo nimeshangaa tangazo Yanga.
Unataka kusema kwamba mmeibiwa mchezaji?
Hatujaibiwa, uongozi wenyewe uko wapi?
Kwamba Simba ina uongozi?
Uongozi wenyewe kugombania wachezaji uko wapi? Watu wa fitina Simba hamna tena, kilichobakia ni kuomba Mungu. Sisi tumezindua majezi na mimi leo nimekula Misso Misondo, lakini burudani nimeipata hapa.
Hapa ulifuata burudani?
Burudani nimetoka mbali, nimefuata burudani.
Kwa staili hiyo kumbe unaweza kuwa miongoni mwa wale waliobadili jezi wakavaa za kijani.
Haya, wewe sikiliza, huwezi kuvaa jezi ya timu nyingine wakati wewe ni mshabiki wa timu nyingine. Mimi leo naweza kukuonesha message Simba wamenitumia kwamba wewe ni shabiki wetu wa ukweli, tunaomba uje uwanjani. Sasa wewe unaniuliza swali gani? Wewe message nikuoneshe? Message wamesambazwa kwa mashabiki leo kama mjaziona.
Kwamba Jumanne mwende uwanjani.
Twende uwanjani na viingilio wametokea pale tukate tiketi. Kwa hiyo na mimi nimeipokea, kwa hiyo na mimi wananitambua kama shabiki wao. Wangekuwa wanitambui wasingenitumia message.
Bwana. Benchika katika ametua pale mzigoni, wanasema kuna fitness imebadilika kwa wachezaji. Wewe umeiona?
Sijaiona. Kwa sababu Benchika na mechi mbili, mechi ya kwanza tumefungwa, mechi ya pili tumemfunga Kagera. Kagera na Wydad ni quality mbili tofauti, mbingu na ardhi. Huwezi kumpima Wydad kwa Kagera. Ushanielewa? Tunaojipa moyo kwamba tumempiga Kagera tutamfunga Wydad, hilo swala tusahau. Ni quality mbili tofauti. Wydad ni bingwa wa Afrika unajua. Kagera amechukua kombe hata sikumbuki mwaka gani la ligi. Kwa hiyo mimi nadhani ni quality. Kagera iko nafasi ya 12, umlinganishe na bingwa. Jamani, hiyo Jumanne mechi itakuwa ngumu. Na hii tabia ya kuwatia moyo mashabiki ndio wanatoka pambe, ukionekana tunakupiga mawe.
Kwamba hamasa hazisaidii.
Hamasa inasaidia nini babu? Labda nimpe mbinu ya hamasa. Sawa, akitaka msemaji tujae uwanjani afanye vifuatavyo. Kwanza, viingilio mzunguko au uwanja mzima uwe bure. Moze Katumbi anaweza amefanya bure, Mo anakwama wapi? Ina maana Moze ana hela kuliko Mo pale. Afanye viingilio bure. Atoe jezi za Simba kama zawadi kwa mashabiki watakaokuja uwanjani. Na cha mwisho tupewe 10,000 ya nauli. Ule uwanja unatapika.
Yaani kushangilia timu
Hizo ni idea, hizo idea unazipata wapi mwanangu? Hizi idea unazipata kwa Mchome.
Bwana, kuna mawe bwana.
Atupe 10,000 ya nauli. Jamani mkija uwanjani, yani hiyo hamasa uendi Mbagala. Hiyo hamasa unaifanyia chumbani.
Bwana poa sana.
Haina baya.
Crazy Rocket now available on PMBet.